Kwenye safu ya biashara ni kwamba wakulima wa kahawa kufikia sasa wamekopa shilingi bilioni 6.7 kutoka hazina ya Coffee Cherry Advance Revolving Fund katika mwaka huu wa kifedha. Mkurugenzi mtendaji mpya wa chama cha wakulima wa kahawa nchini Timothy Mirugi amesema kuongezeka kwa ukopaji kunatokana na kuanzishwa kwa mfumo maalum ambao umepunguza mchakato wa kutumia karatasi na kuimarisha uwajibikaji.
Cha wakulima wa kahawa kimesema karibu wakulima nusu milioni wamekopa shilingi bilioni 6.7, ikiwa ni ongezeko la asilimia 500 kutoka kipindi kama hicho mwaka jana. Katika ripoti iliyotolewa na chama hicho, kaunti 7 kutoka Mlima Kenya zilipewa shilingi bilioni 4 ambazo ni asilimia 59 ya jumla ya mikopo yote. Wakopaji wengine wakuu ni pamoja na kaunti za Kericho, Bungoma na Trans Nzoia, ambapo wakulima walikopa shilingi milioni 624.5 na shilingi milioni 319.2 mtawalia.
Just this coffee year from 1st of October, about 81,745 farmers have so far borrowed and received Cherry Fund to a tune of 1.182 billion to date in just the less than 3 months. So you can see the acceptance has been there.
Kuongezeka kwa ukopaji kunachangiwa na kuanzishwa kwa mfumo maalum wa malipo ambao umepunguza matumizi ya karatasi na kupunguza viwango vya riba.
Seen especially transparency being introduced in the coffee milling, in the coffee trading. Initially, the farmers would be in the dark. They don't know the grades that their coffee yielded. They don't know the money or their coffee fetched at the auction. But right now, that has been put there.
Hazina ya kitaifa imetoa shilingi milioni 750 kwa chama kipya cha KPCU, huku shilingi bilioni 2.25 za ziada zikitarajiwa kutolewa katika kila robo ya mwaka huu wa kifedha.
The current financial year, the government has pledged 3 billion or budgeted for 3 billion in the budget, and 750 is just a quarter of it. And we expect quarterly disbursements in the course of the next 3 quarters.
Wakulima wamehimizwa kujitokeza ili kuepuka mikopo ya gharama kubwa ya kibiashara ambayo itakula mapato yao.